Kwanza kwa kirefu nianze na la msingi kabisa. La msingi kabisa ni jibu la swali la hapa tunaondoka hatuondoki. Si ndio jamani eh? Tunaondoka au hatuondoki? Ndio la msingi kabla sijaeleza kwa kirefu. Sasa jibu lake ni kwamba sisi wana skimu ya umwagiliaji hapa hatuondoki. Hoja ya msingi ninayowaomba ndugu zangu, nimeanza na jambo la msingi kwamba hapa hatuondoki, manake tutaendelea kulima, lakini tumruhusu mwenyekiti na viongozi wengine ambao na wenyewe wako hapa. Atakuwa leo mwenyekiti ana dharura, mwingine akienda, zile taratibu zinazotakiwa kufuata lazima zifuatwe. Kwa nini? Kwa sababu mbunge wenu kabla sijaja hapa kulikuwa na maneno, barua inaandikwa, haiandikwi, tutaombaje eneo wakati ni letu? Tuelewane vizuri wananchi wenzangu. Barua ile asije akatokea mtu kupotosha, sio barua ya kuomba kwa namna ambayo inaelezwa, sio kwamba eneo ni letu tutaombaje. Nadhani mmenielewa, kwa sababu utaratibu wa kisheria serikali ile, jamani, hii tunaposema Wizara ya Afya, sio kwamba Wizara ya Afya iko mahali hapa imening'inia. Ile ni serikali. Tunaposema karatasi, tunaposema hati, ni kwamba hii hati iko kwenye mali za serikali. Sijui tunaelewana? Katika orodha za mali ya serikali, hili eneo pia limo, na haiondoki kwa kusema maneno, inaondoka kwa kufuata taratibu. Wana Uyole wenzangu, mmenielewa? Wana Iganjo wenzangu, mmenielewa? Kwa hivyo lazima tufuate utaratibu ili mali hii iondoke kwenye umiliki wa serikali ije kwenye umiliki wetu sisi. Na tukisema sisi tutakuwa wabishi kwenye hili, sisi ndio tutakaopoteza. Na mimi kama mbunge wenu sitaki sisi tupoteze. Kwa nini nasema hivyo? Nimeeleza hapa habari za ushahidi. Tutakapoambiwa jamani, hili ni eneo letu, babu zetu na nani, sawa, tumekubali. Mbona hilo eneo lingine mnalo karatasi? Kwa nini hili nyingine hamna karatasi? Ndio swali litakalokuja. Kuna mtu ataweza kujibu hapo? Tutaambiwa lile kule tunalo karatasi, mbona hili hamna karatasi? Analo mwenzenu, leteni na nyie karatasi. Kwa hivyo lazima tufuate utaratibu ili mali itoke kwenye umiliki wa serikali ije kwenye umiliki wetu watu wa ushirika. Wakati wa utaratibu unaendelea, hakuna mtu yeyote atakayekuja kuwaondoa hapa. Kwa hiyo haina athari kwenye matumizi ya hili eneo, halina athari kwa mkulima yeyote anayelima hapa. Na kama athari hizo hazipo, sisi tuna shida gani, wana bonde wenzangu? Kwa hivyo kutoka hapa hatutoki, lakini tunafuata utaratibu ili kurasimisha kutoka kwetu hapa.